Uweze tusalimia na timu yako na utuambie jinsi mmetembea na kenye mmetuletea mkituachia, tutashukuru sana. Kiongozi wetu karibu. Lakini we are very sorry hatukuweza kukuambia ya kwamba tumebadilisha tarehe zetu za harambee.
Asante. God good and all the time. Hebu nisalimie juu ya hewa hivi, na pia nakuomba mgeukie mwenzako umsalimie, mwambie Mungu anakupenda. Unajua kuna mtu amekaa na mwenzake na wajasalimiana. At least nimefanya mmesalimiana. Viongozi wa kanisa na wasabato wenzangu, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria. Mimi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi wa Nairobi. Hapo awali nilikuwa katibu wa mazingira, lakini sasa niko katika wizara ya huduma kwa wananchi. Mkiwa na shida zote zinapitia kwangu, ndio tunaona vile zinasuluhishwa. Na pia nakuja kwa ground, nasikiza wananchi, nafanya ile kitu tunaita public participation, citizen engagement. Tunajua shida zenu ni gani. So leo nilikuwa nimealikwa Kawangware SDA na nilikuwa niende pia Roysambu, nasema nianzie na hapa ndio karibu. Kufika kwa kanisa nikapata ni mimi peke yangu niko. Ndio kisha tukapiga simu tukaambiwa mko hapa. Nikasema acha basi nije niwasalimie, alafu nikimbie Roysambu, alafu tarehe 13, kwa sababu hiyo siku sitakuwepo. Nitaorganize vile sadaka yangu inafika kwa kanisa, hiyo mchango ya kujenga kanisa. Najua si wafanyikazi hatu declare. Kuna ile circular ya serikali ilisema kwamba tunatoa matoleo yetu ya kusaidia, si mchango. Si mliona? So nitatoa matoleo yangu ambayo nitapea huyu ndugu atayatangaza hiyo siku ya tarehe 13. Nikimalizia tarehe 13 pia nataka kualika, tutakuwa na sabato kubwa pale KICC kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 8 ya kufunga mwaka, na pia tumeita kwaya kadhaa, hata kwaya ya kanisa zenu hapa tumewalika. Tutakuwa ni siku mzima. Tukimaliza kanisa tutarudi saa 8 tuendelee na kwaya zitubariki. Si itakuwa sawa? Naomba tu mniruhusu, kuna watu nataka kuwazungumzia kwa ile lugha wanaelewa. Dakika moja tu. Abantu baminto nabakwanire mbuya more. Omonene Yesu abakwe. Onya tori koroga naende nkara nkwaniga. Onya tobwati enyanda mwamu naende nkwaniga. Natebete na rirogo rietu tiga rierere Keroka Nairobi togocha twensi pi totoregete. Enyanda mwamu yaito erere Keroka Nairobi togocha twanchane. Gose bono abantu baminto muna twabete okomerana na Nairobi mwambire tomonogerio ino Nairobi na diaspora. Nanche nabere nkobabeka amo iga. Erinde gochi gosiari nari morekonye kia Nairobi mwachete korigi. Gose bono? Bono ni tariki 13 kinabachikire esabato ya ino yosieka omwaka. Mogocha ari tosieke omwaka amo. Toirane Nyasaye mbuya mono. Naende obuya iga aria egento nabatebeti nkeri naki, oyo otabwati etransport esadaka ngocha kobarwera bonsi pi. Korwa ororo etransport yago erio erikwa ngochi korwa esadaka, otumie buna etransport. Lakini kero oratware chinyinga igoro nabo okora ki? Nabo okomenta esadaka rende rituko erio. Tosesenie omopastor na ekanisa. Gose bono? Ase rende aywo, nabachikire tariki 13 moche mwensi, eorokie obomo bwaito. Kiagera nere ekobaa chinguru, nainwe monya gosuka gochia bosio, nari ekero nonya na ekero mokorigia nonya na obogambi, kiagera abanto ba Nairobi more chintakana, gose ande omogusii ogambete ororo. Korwa achiete Gusii nonya na chibasari echi ngochirora more. Bono rende, nkonya kobabeka amo iga nari moranyore abagambi bakorwa korwa seito, na intwe tokonyeke. Nairobi kera omonto achete korigia, toganya oegwe. Aya, nilikuwa naambia watu wetu kwamba Nairobi wakikuja wakuwe werevu, kila mtu alikuja kutafuta Nairobi, wasiteseke Kisii na Nairobi wakuje kuteseka. Wacha nimalizie hapo, na pia nimewaambia wakuje na nyinyi tarehe 13 Pale KICC tufunge mwaka pamoja. Ni mwezi tu, next week Saturday. Asanteni sana, Mungu awabariki mnapoendelea. Na leo kila mtu akitoka hapa utoke ukiwa different. Ujiulize, what's my purpose? Ni nini imenileta kanisa? Nimekuja kanisa nikuje tu kwa sababu nimekuja kujaza kiti ama kuna kitu imenileta? Na kanisa ni roho yako. Vile una create good relationship with God is what matters. Mahali nipo mimi ni kwa nguvu za Mungu, kwa sababu mimi ni kamtu kadogo kwa miaka yangu. Zaidi ya mamilioni ya vijana wangependa kuwa mahali nipo, lakini hawakuwa. Mimi Mungu akanipa nafasi, ndio huyo hapa. Na mimi kama Mkristo, kuna kitu moja nimekuwa nikifanya na nitaendelea kufanya. Napofanya kazi ya serikali, mshahara yangu nimeweka 10% yenye nasaidianga street families, wale watu wenye hawana boma, wenye hawana nyumba, wenye wanalala nje, kuwa rescue, na nimerescue wengi. Na nikikuja kwa kanisa huwa nashukuru Mungu kwa kumwambia umenipa kazi, nitazidi kusaidia na nisaidie nisikai kosa ya kanisa na ya kusaidia watu kwa street. Sio ni kitu mzuri? Asanteni sana, Mungu awabariki.